Ndugu zangu wanahabari, mimi binafsi kwa nafasi zangu nyingi, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, na pia baada ya kuwasikiliza baadhi ya wabunge na michango yao bungeni kuhusu kadhia ya mchakato wa mkataba wa bandari, na pia baada ya kuwasikiliza baadhi ya watoa hoja wanaokubali na wanaokataa kuukataa mchakato wa bandari, wasikiliza pia wanaokubali napata muda na wasikiliza, na wanaokataa pia najipa muda wa kuwasikiliza. Matokeo yake nini? Ya nini nimepata baada ya kuwasikiliza hawa na kuwasikiliza hawa? Matokeo yake natamka bayana, nimevutiwa na hoja za wanaoukubali mchakato huu wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Narudia, nimevutiwa sana tena na hoja za wanaoukubali mchakato huu wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Nimevutiwa nao. Na hii ni kawaida. Kawaida ukisikiliza maneno ya pande mbili, lazima kuna upande mmoja utakuvuta. Na ukiwa ni mtu wa hoja, ule upande utakaokuvuta lazima ujenge hoja. Kwa nini unavutwa na upande huo wakati upande mwingine pia unakutarajia uvutike huko? Kwa nini? Narudia kusema nimevutiwa sana sana na hoja za wanaoukubali mchakato huu wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Na kwa kuwa upo uhuru wa kutoa maoni, Mtanzania anao uhuru wa kutoa maoni na uhuru huo amepewa na katiba yetu. Ninawashauri Watanzania wenzangu, tukiwa mmoja mmoja au tukiwa katika vikundi vikundi, tutoe kauli bila uoga kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Iendelee na mchakato huo ili hatimaye ahadi zinazotamkwa na viongozi zitimie, ajira ziongezeke, mapato yaongezeke, insha Allah. Sasa mwanadamu ukiwa taka kitu shatumalizie insha Allah. Na wale ambao hawajui Kiarabu wasiogope neno hilo insha Allah, maana yake Mungu akitaka, Mungu akipenda. Hakuna liwalo kama Mungu hajapenda. Kwa mkataba au Kiswahili kizuri, mchakato wa kuendea mikataba, ule mchakato ule uendelee ili haya matarajio haya yapatikane, na insha Allah yatapatikana. Ndugu zangu wanahabari, kwa nini nimevutiwa sana? Nijenge hoja kwa sababu sitaki mwingine anisingizie. Mwenyewe niko hai na naweza kujieleza. Nimevutiwa sana kwa sababu kwanza, kwa kuwa serikali ni taasisi yenye wataalamu wengi, tena wengine wenye uzoefu wa muda mrefu, na yeye Mheshimiwa Rais Samia ni kiongozi mkuu wa taasisi hiyo, na kamwe sio sahihi kumvisha shingoni kadhia hii kama mtu pweke, kama mtu binafsi. Si sahihi. Mheshimiwa Rais katika kadhia hii huwezi kumfanya kuwa mtu pweke, huwezi kumfanya kuwa mtu binafsi. Huyu ni kiongozi wa taasisi. Kwa muktadha huo, huwezi kumfanya binafsi hata kidogo anayepanga na kuamua bila ya kuishirikisha taasisi ya urais na vyombo vingine vya serikali. Ninajenga imani na taasisi hii ya urais chini ya kiongozi wake mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninajenga imani. Kwa imani hiyo ya hii taasisi, naunga mkono mchakato huu wa mkataba wa bandari. Naunga mkono kwa sababu naiamini ile taasisi, na taasisi yenyewe bahati nzuri ni taasisi ya muda mrefu, taasisi ambayo tunapokezana, haiwezi kuwa taasisi dhaifu ambayo ikawachukua Watanzania ikawatia kwenye chaka. Hiyo imani hiyo mimi sina. Mimi nina imani nzuri na kuiamini taasisi ile kwamba inaweza kuongoza nchi vizuri chini ya mkuu wake wa taasisi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii sababu yangu ya kwanza. Sababu yangu ya pili, kwa kuwa mchakato huu ulizungumzwa, Na kuchangiwa fikra ndani ya mhimili wa bunge, na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wake mkuu Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson likatoa ridhaa kwa serikali kuendelea na mchakato huo. Sio sahihi, sio sahihi, nasema sio sahihi kuwajengea mashaka na dhana mbaya wabunge wetu juu ya mchakato huu wa mkataba wa bandari, kwani wabunge hao tumewaamini na kuwapa jukumu la kutunga na kurekebisha sheria za nchi na kanuni zake. Vipi leo hii kwa mchakato huu wa bandari tuwajengee mashaka? Tuliwaamini hawa muda mrefu, wanatunga sheria kila siku, wanarekebisha sheria kila siku na wanatangaza kila siku. Tuliwaamini, tumewaamini, tunawaamini kote, ila eti kwenye mkataba wa bandari tuanze mashaka. Kuliko nini? Ndugu zangu wanahabari, kazi njema iliyofanywa na mihimili hii miwili, kazi njema iliyofanywa na mihimili hii miwili, serikali kuu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na bunge chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia, inanitosha mimi kutamka wazi wazi kuunga mkono mchakato huu wa mkataba wa bandari. Kwa mimi binafsi natamka wazi wazi, naunga mkono mchakato huu wa bandari uendelee, na nina imani insha Allah utatupeleka kwenye hiyo ziada ya matrilioni iliyotajwa, utatupeleka kwenye hilo tatizo la kupanda bidhaa kwa udhaifu wa kuchelewa kwa meli. Yani naunga mkono kwa upee, na alama yangu ni kunyoosha mkono kukubali. Kwa muktadha huo, ni vyema kila Mtanzania ajue kwamba uhuru huo anao, na moja ya hoja yake ni kuiamini mihimili hii mikuu miwili. Ama kwa upande wa taasisi na wadau wengine, vikiwemo vyama vya siasa, wanaharakati, asasi za kiraia na wanasheria, hata watu binafsi wanaweza pia nao kutoa mawazo tofauti na mawazo ya wengine. Uhuru huo upo, wanaweza kutoa mawazo hayo na Watanzania wanayo haki ya kuwasikiliza. Lakini ni vizuri kila Mtanzania akajua hakuna kiunganishi kati yake na wao. Hakuna pini inayowaunganisha kati ya hao watoa hoja ambao si bunge, si serikali. Hakuna kiunganishi. Hakuna kiunganishi. Yaani ufahamu hivi Mtanzania kwamba ukisema serikali unataja taasisi ambayo msingi wake imekuunganisha kwa kura. Ukisema bunge unataja taasisi ambayo msingi wake umeunganishwa na wewe kwa kura. Ukisema mwanaharakati, mwanaasasi, mwana nani, ni uwakilishi wa hiari, lakini hakuna kiunganishi kati yako na huo. Hii ndiyo nukta ya msingi kila Mtanzania anatakiwa aisikilize kwamba hakuna kiunganishi kati yetu na wao, ila ni kiunganishi cha hiari. Kwa ajili hiyo wanatuwakilisha, wanatusemea, lakini hatukuwatuma. Wanatuwakilisha, wanatusemea, lakini hatukuwatuma. Lakini bunge, serikali wanatuwakilisha, wanatusemea, tumewatuma. Na kuna baadhi ya watu wamesahau kwamba huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizunguka kuomba kura. Wako watu wamesahau hivyo. Tunawakumbusha, ukisikia mgombea mwenza maana yake ni mtu anayetembea na kuomba kura, hilo ulijue. Tunawakumbusha tena kwamba ukisikia mtu katika uchaguzi wa sasa aitwa mgombea mwenza, sio katiba ya zamani, wa sasa, lazima na yeye ahangaike kutafuta ule urais. Na ndiyo maana wakati wa kura unapiga pata hali ya kuwa kuna watu hawa wawili. Ama ulizingatia hilo, huwezi kusema ukajikalia tu. Hapana, kuwa makini. Kwa muktadha huo sasa, itakuwa ni maajabu. Itakuwa ni maajabu sana kwa Mtanzania ambaye atayapuuza mawazo, maoni na ushauri wa wawakilishi, ushauri wa wawakilishi tuliowapa uwakilishi kupitia kura zetu ambao ni wabunge na serikali, tukayathamini na kuyashika mawazo ya wengine. Ili sio jambo la sahihi. Uliyemtuma na kuletea mawazo huyataki, ambaye hukumtuma kuletea mawazo unayachukua. Haya atakuwa ni maajabu. Tuacheni jazba, tuiamini mihimili yetu ya serikali kuu na bunge, na tutoe kauli za kukubali na kuridhia Ili mchakato wa mkataba wa bandari ukwamuke, uendelee, tutoke hapa tulipo tuendelee mbele. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kumaliza eneo hilo la kwanza, na nimetamka wazi kwa mimi naunga mkono na mchakato uendelee.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.